Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Kajala na mwanae Paula, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa ni moto.
Okay. Sawa sawa.
Na sasa hivi bwana, unaambiwa kwenye mitandao ya kijamii huko ukipita utakuta watu wamejawa na taharuki nyingi za kuzidi, mishtuko mingi sana kutokana na kwamba kuna picha ambayo imevuja kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha kutokana na tamko la Kajala kwamba inaonyesha sura ya Kajala pamoja na mwanae.
Sawa. Mshtuko ya hapa na pale. Sawa. Yep. Okay.
Picha chafu by the way. Picha ambazo ni chafu. Sasa wewe kama unajua ni picha chafu, maanake wako utupu, utupu wa mnyama bila kuvaa chochote, bila chochote, haina nguo ya ndani, haina nguo ya nje, au sio?
Wa mnyama. Yaani manake kama unaenda kuoga. Yaani sio kama unaenda kuoga na yaani umeshaanza kuoga. Sio kama sio unaogelea sini au unaoga sina yaani kama ulivyozaliwa sasa.
Sio kuogelea. Kama ulivyozaliwa.
Yeah.
Kwa ni picha ambazo kwa kweli zimeleta taharuki na watu wakasema Kajala ni mama wa namna gani bwana mpaka anafikia huku.
Sana sana.
Hata kama Kajala bwana anafanya uchafu wote, lakini si hiki kiwango hiki alichofikia.
Yeah. Kufikia
Tena kibaya zaidi ni yeye na mtoto wake.
mtoto. Yaani picha inavyoonyesha ni kama vile yeye na mtoto wake.
Yeye na mtoto wake. Unaona? Sasa baada ya hayo mambo kuwa yametokea muda mfupi tu uliopita, Kajala akatoa tamko zito.
Yeah. Okay.
Kajala bwana ametoa tamko kwamba kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayonitafasiri na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha na kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo kwa sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee kuwaza hivyo hivyo. It's out of my control. Na nimerelax sababu naamini Mungu ndiye anayejua ukweli na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu.
Sawa sawa. Kwamba one day anaamini katika Mungu atafikia hatua atatoa majibu.
Atajibu. Anasema Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi na vile. Yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie, ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga vitu vya kutunga. Anasema nimekuwa na picha kwamba kumekuwa na picha ikisambaa inayoonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana kiumri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanania na changu, na watu wakaisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafika huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Wale walichosahau ni kitu kimoja tu kwenye kuediti kwao. Mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa kwa nyuma, anasema kwamba kiunoni hapa kwa nyuma kama ambavyo inaonekana. So akaposti picha pia kwenye akaunti yake Instagram, ukienda kuna picha ambayo ameiposti kwamba kiunoni kwake kuna tatuu ambayo inaonekana kama mapembe mapembe hapo, na akasema kwamba anasema kwamba hapo nyuma kama inavyoonekana hapo juu kwenye hiyo video, anasema huyo mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi.
Okay.
Na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na Paula pia. Kumbe ameshamchora na Wema. Walikuwa marafiki sana.
Nahisi kutoka zamani. Sasa unajua marafiki mashow, yani mashosti.
Hawa walikuwa kweli marafiki mpaka akamchora tatuu.
Marafiki hao kitambo sana, kwa maana
Kwa ule ugomvi wote tatuu ilikuwepo tu.
kuwepo tu hata kwa sababu yeye anajua kwamba mimi ndo kama mimi nishamsamehe, kama naye atafikaga tu kunisamehe nisamehe tu, lakini yeye bado alikuwa anampenda.
Da.
Kwa maana yake aliamua hadi kumchora tattoo.
Kwa kuna tatuu ya Wema mgongoni kwake na tatuu ya Paula. Kwenye hiyo picha hazipo. Na tena akitokea mtu akasema labda zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo ni huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura, anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuja kwamba itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula awe wa sasa hivi?
Okay.
Kwa hili sitakaa kimya.
Kabisa, point hapo, kitu cha kufikiria. Kama watu watasema kwamba labda itakuwa ni ya zamani ulikuwa hujachora tattoo. Je, kipindi yeye kasema tattoo ni ya zamani, halafu mtu asema kwamba ni ya zamani, Paula alikuwaje kipindi hicho cha zamani?
Kwa sababu Paula anavyoonekana pale kwenye ile picha chafu, ana nywele za sasa hivi ambazo amesuka sasa hivi.
Okay. Style ya aina fulani kama nywele rasta, lakini rangi inaona kama vile inataka kutofautiana.
Inataka kutofutiana
Inataka kutofautiana rangi, lakini sio inataka kutofautiana ukiangalia.
hapa ndo kawashinda watu, kwani wanatafuta kumchafua bwana watu.
Yaani see, hapo ndo vibaya sana.
Watu wabaya sana.
Kitu kibaya sana hicho.
Anaendelea kwa kusema kwamba sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja tu, mimi bado ni mama, na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unaisoma posti hii. Mimi sio mwanamke.
Yeyote.
Posti hii kwa mwanao. Anasema hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na zaidi nina hofu ya Mungu.
Sawa sawa.
Kwa wanawake jamani, ukisoma posti hii kama wewe ni mwanamke, uchungu ambao aliusikia Kajala wa siku ya kujifungua, basi ndo huo huo uchungu ambao uliusikia.
Sio kujifungua mpaka wale wanaume ambao tunakuwa tunaumia, watoto wetu wanaenda wapi? Na sisi pia.
Hapo sasa sisi wanaume.
Na wale wanaume wanasema sasa kama huyu mtoto anaenda, watoto wanaenda, kizazi chetu kinakuaje? Na sisi ambao tunapata uchungu wa hivyo.
Anasema nimeona niongee, maana hili ni kubwa na zaidi, hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka kuwa ukweli. Sawa Kajala hivi na vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanaye, na ndio maana anajitoa kwenye mahusiano, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanaye.
Harmonize na
Kumbe Harmonize kweli bwana, kwa stori zilizokuwa zinaendelea ni kweli.
Ilikuwa ni kweli ya. Ile ilikuwa ni kweli, maana yake ndio mamake akasema kwamba aliamua kuvunja mahusiano kwa kulinda heshima ya mtoto wake. Kweli tuwe kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anatutaka wote wawili, akabidi ajitoe. Sasa iweje leo asupport, afanye apige picha ya namna hiyo na si hatujui, unaweza sasa unaweza kupiga, unajua sisi binadamu unaweza kupiga, sasa hatujui sasa inafikafikaje huko mtaani sasa. Yaani huko mtaani imefikafikaje, yani ikapostiwa watu kwanza. Lakini sasa kwenye swala la kupiga, sisi unajua sisi binadamu unaweza kupiga, lakini yeye anasema kwamba hawezi akafanya kitu kama hicho cha kupiga picha kudhalilisha mwanae. Na
Anasema leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, alafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya mwanangu, kwamba sio ya kwangu, na huyo sio mimi wala sio mtoto wangu. Asante, nipumzisheni jamani. Kajala Masanja, ifike mahali watu wajali utu wa mtu. Alafu akaweka emoji za kushukuru.
Amina. Sawa.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.